Habari Soti. Habari ya Bilu. Umetosheka?
Mimi imeshiba.
Acha hamnazo mzee. Kati yangu mi na wewe ni biashara ya gongo tu. Kwa hivyo usijipe matumaini kwa kuniangalia ukinitamani kama fisi wa Tsavo. Afadhali. Naona ulipona. Sasa utakuja lini kunywa gongo langu?
Mimi daktari ilisema mimi isikunywe kitu. Mimi bado iko mgonjwa sana.
Hawa daktari wana nini?
Hata mimi bado mimi sijui yawa iko na nini.
Na wala sikuulizi.
Sasa wewe inaongea na nani?
Watu wote wakishauriwa wasinywe pombe, si biashara itaisha?
Yaani wewe iko na nini eh? Hata kama mtu iko mgonjwa, wewe inasukuma tu yeye kunywa pombe.
Waza utakavyo. Pombe ndio gurudumu muhimu duniani.
Sa ile hii pombe inadhuru afya ya mtu.
Ni nini la ajabu?
Wewe ioni kama hii pombe inaweza ua mtu?
Kifo ni lazima. Kuishi ni bahati.
Ah, kwani kufanana ni vibaya?
Si kufanana, bali ni tabia za dadangu ya kuvizia kila mshikaji wangu anapokutana naye.
Ha. Dadako anawanyemelea wapenzi wako? Ha. Basi mimi sitaki kukutana naye.
Yes, si sumu. Hata hivyo anaishi kivyake.
Nakupigia simu mwenzangu hutaki kupokea.
Ni Lodi. Hello. Sawa. Sawa, lakini itabidi tumpigie simu kwanza. Sawa.
Funga domo au inzi mpenda jaa kuambukize kipindupindu. Kifo ni mlango wa mbinguni au ahera. Ungependa kuitaje?
Kuita nini?
Kuzimuni?
Ndio nini hiyo?
Hata ujifanye kujisahaulisha, haufaulu. Lazima utakuwa nyama ya udongo. Utakuwa nyama ya buu. Udongo kwa udongo, majivu kwa majivu. Kifo, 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 kifo mama, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, kwa heri ya Bilu. Kifo, kifo mama, kifo hakina huruma.
Wewe eh? Kwa nini wewe inataka mimi mambo mabaya namna hii?
Makunini maji moto. Yu wapi na Lubega?
Wewe yenda kwenu. Wewe inaita mimi kuni? Ha?
Usinishike, usinishike. Ukiniangalia unaona ni kama tunaweza toshana.
Mambo.
Poa.